مفردا وغريبا حسين بالفلا في 30,000 عليه دائرة. زينب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نصوص الوصية في مصادر مدرسة أهل البيت عليهم السلام. Katika mlolongo wa kikao chetu cha 10 katika darasa zetu tulizoziita huu ndiyo ushia, na tukasema ya kwamba kwa nini tuweke darasa tuseme huu ndiyo ushia. Moja ya sababu kubwa na muhimu tumekuwa tukiikariri mara kwa mara, ushia umekuwa haueleweki, au kwa ibara nyingine, wale waliouelewa ushia waliuelewa vibaya, bali wakati mwingine ushia umefahamika kama vile sio taifa au sio sehemu ya Uislamu. Hili limetufanya tuweke kikao tukiite huu ndiyo ushia, ili yale mengi yanayozungumzwa dhidi ya ushia kwamba ushia ni kadha, ushia ni hivi, ushia ni vile, sisi tuzungumze ule usahihi wa ushia ni upi. Na kulingana na vikao vyetu vilivyopita tumethibitisha vile vile kwamba ushia ni mtiririko halisia wa Uislamu ule ule wa mtume wa mwisho, kiongozi wa wanadamu wote, kiombezi wa siku ya Kiyama, mja ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake. Mtu huyo ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Tukathibitisha ya kwamba ni mtiririko wa Uislamu wake ule ule, na kwamba ushia maana yake ni uongozi baada ya mtume kuondoka duniani, nani wa kukaa mahala pake? Baada ya mtume kuondoka duniani, nani atatueleza Uislamu wa mtume? Baada ya mtume kuondoka duniani, nani atatueleza swala ya mtume? Nani atatueleza hija ya mtume? Khudhu anni manasikakum, mtume anasema chukueni ibada ya hija kutoka kwangu. Waliomuona mtume katika ibada ya hija mwaka ule walikuwa ni maelfu. Kwa ibara nyingine nzuri, ilikuwa ni idadi ya masahaba la ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua hesabu yao isipokuwa ni Mungu. Kwa hiyo nani atunakilie hija ya mtume? Ushia maana yake ni watu maalumu watakaotunakilia hija ya mtume, na wala si yoyote aliyemuona mtume atunakilie hija ya mtume, kwa sababu si yoyote. Ili neno si yoyote maana yake ni nini?
Kwa sababu katika hao si yoyote, kuna wengine ni watu wanakusahau, si ni wanadamu. Kuna wengine wanakutatizika, si ni wanadamu. Kuna wengine ataeleza alivyoelewa yeye, si wanavyokusudia Mtume. Kwa hiyo ushia maana yake ni wale watu ambao watatueleza hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
اللهم صل
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume yaumu tarwiya, mwezi 8 wa mfungo 3, Mtume alilala wapi? Na aliondoka Maka, aliiacha Maka saa ngapi? Akafika Mina saa ngapi? Sawa sawa, amefika Mina saa ngapi? Na alipolala Mina, alipokuwa anakwenda zake Arafa, akafika Wadi Muhassir. Alipofika Wadi Muhassir alivukavuka vipi? Je, alikwenda matiti? Yani alikimbia kama vile mchaka mchaka kidogo, au alikwenda polepole? Sasa hii si kila akina Nderohonoka watunakilie, la, ni akina Nderohonoka maalumu ambao wao vile vitendo vya Mtume hawatatiziki wala hawababaiki. Kile walichokiona, la ilaha illallah, Sheikh Samfiomi, kile walichokiona sio wataeleza walichokifahamu. Wataeleza vile Mtume alivyotaka waeleze. Sheikh Nderohonoka, kuna tofauti kati ya kupokea hadithi, kati ya wapokezi wa hadithi na kati ya watu wanaosimulia alivyowaambia Mtume au walivyowarithisha Mtume. Kuna tofauti. Sheikh Nderohonoka hapa atanasema hivi, qala Sheikh Jalala kadha wa kadha wa kadha, lakini ninayemlea mimi hatosema qala Sheikh Jalal. Ninayemlea mimi atasemaje? Atasema qala abi, raaitu abi, sami'tu abi, akhadhtu min abi, nimemuona baba, nimechukua kwa baba. Hivi ndivyo baba alivyokuwa anafanya, sawa sawa. Na siku zote mimi nikinakili kwa baba siwezi kubadilisha. Mimi mpaka leo nitakwambia mambo ya baba niliyomuona nayo ambayo hayo hayabadiliki. Nitakwambia baba alikuwa anaponawa mkono baada ya kula lazima asukutue kutoa mabaki ya chakula mdomoni. Sasa hayo huwezi ukaniambia shekhe umeona vibaya. Ndiyo hivi malezi yetu kila siku tulikuwa nyumbani. Sasa tunaposema huu ni ushia, ina maana hawa viongozi wa mashia, hizi nyota 12 mahabitul wahyi warisala, hizi nyota 12 hizi kaukabun duriyun, hizi nyota hizi ambayo ni Amirul Mu'minin Ali, ha? Hasan ibn Ali al-Mujtaba, Ash-Shahid Husayn bi Karbala, Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, Muhammad ibn Ali al-Baqir, Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, Musa ibn Ja'far al-Kadhim, Ali ibn Musa ar-Ridha, Muhammad ibn Ali al-Jawad, Ali ibn Muhammad al-Hadi, Hasan ibn Ali al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
اللهم
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
محمد.
Hizi nyota 12 na hii nuru 12, hii ni nuru iliyotunakilia sasa Uislamu wa Mtume, hija ya Mtume. Hawa ndio wanatuambia sasa kwamba Sheikh Nderohonoka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipofanya ibada yake ya hija, alipotoka alikaa Arafa ila zawal, mpaka jua kuzama.
Jua lilipozama tu, lam yusalli almaghribaini fi Arafa, hakuswali magharibi na isha. Aliondoka akaja akaswali wapi? Akaja akaswali Muzdalifa. Njiani alikuwa akifanyaje? Kazi yake ni kumtaja Mungu tu, astaghfirullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipofika Arafa, alipofika Muzdalifa akafanyaje? Akaswali magharibi na isha jamaan. Hawa ndio watakao tunakilia, lakini tukinakiliwa ni akina Ndorohonoka wengi. Matatizo yake ni wapi? Matatizo yake watatunakilia walichokisahau. Sasa huu ndio ushia. Sasa tumetaja sisi katika kikao cha 9 kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliacha watu wanaoitwa mawasii, wasii, na kwamba si sahihi ya kwamba Mtume hakuacha wasii, na tukasema kwamba Qur'an imewataka Waislamu waandike wasia. Wasia ni lazima. Kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiyatu. Sawa sawa, wasia kutiba. Kutiba bimaana madha? Bimaana furida, yani ni lazima. Kama vile kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba, mmefaradhishiwa. Kutiba alaikum alqisasu fil qatla, kutiba yani furida. Sasa kama Qur'ani imemshukia Mtume inamwambia ni lazima kuacha wasia, Mtume atakufaje hajaacha wasia? Amuone kwamba atakuwa amekwenda tofauti na Qur'ani. Yani yeye Qur'ani atufunze alafu awe kinyume nayo. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Yeye Mtume atufunze kwamba ni lazima Muislamu uache wasia, uandike wasia, alafu yeye afe hana wasia. Amuone kama kinyume hiki. Qur'ani yake inasema hivi na yeye mwenyewe anasema vingine. Alafu virozo Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, virozo vingine sasa anasemaje? Anasema hawi mu'min, si mu'min yule ambaye atakufa atalala na wasia wake hauko chini ya kitanda chake. Sheikh Samviom, mu'min ni yule ambaye akitaka kuingia kitandani anapitia wasia wake uko salama, wasia wako uko madhubuti, wasia wako uko sawasawa, ndio ufanyeje? Ndio uingie kitandani kulala. Sasa iweje tena Muhammadi huyo huyo aondoke duniani asiwe na nini? Asiache wasia, asiseme lolote? La, linapingana na Qur'ani takatifu. Kwa hiyo tumenakili hadithi nyingi mno ambazo kwa vitabu vya Ahlus Sunna nimenakili vitabu visivyopungua 27 vya Ahlus Sunnati wal Jamaa vinavyothibitisha hadithi za Mtume Muhammad bin Abdullah ambaye la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, anachokitamka ni wahyi wa Mungu, allamahu shadidul quwa. Takareke njira simba. Vitabu 27 Sheikh Ndorohonoka vya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Mimi nitataja haraka haraka viwili vitatu tu. Cha kwanza na kitaja Sheikh Samfioma akisikie, Tarikhu Tabari juzuu ya kwanza. Cha pili ni Alkamilu fi Tarikh cha Ibn al-Athir Ash-Shafi'i, Mshafi'i huyu. Cha tatu ni Muntakhabu Kanzil Ummal iliyoko katika Hamish ya Musnad Ahmad bin Hanbali juzuu ya 5. Cha nne ni Khasaisu Amiri al-Mu'minin cha al-Imamu An-Nasai ukurasa wa 76.
Cha tano Faraidu Simtain cha Alhamuwaini juzuu ya kwanza. Cha sita Majmau Zawaid lilhaithami, sitotaja ukurasa ili nitaje vingi. Kanzul Ummal lilmuttaqi Lhindi, Tadhkiratu Lkhawas lisibt bn Ljauzi, Almujamu Lkabir litabarani, Muntakhabu Kanzi Lummal, Tahdhibu Tahdhib, Alriyadu Nadra, Yanabiu Lmawadda, Tarjumatu Limam Ali, Manaqib Ali bin Abi Talib libni Lmaghazili Alshafii, Dhakhairu Luqba limuhibi Ddini Tabari. Na kwa bahati nzuri Dhakhairu Luqba tuko nayo hapa hapa karibu. Dhakhairu Luqba ya Muhibuddin At-Tabari, Alimamu Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad At-Tabari Al-Makki, aliyezaliwa mwaka wa 615 na kufariki mwaka wa 694, mtu aliyeishi karne ya sita. Ametoa hadithi kwamba Mtume ameacha wasia, hakuondoka hivi hivi. Oh, habari kubwa. Arriyadu Nadra, Kunuzu Lhaqaiq cha Alimamu Lmanawi Alshafii, Sharhu Lhashimiyat li Muhammad Mahmud Rafi'i. Kwa ujumla hivi ni vitabu 17, 27 afwan, nilivyo navyo hapa katika vitabu vya Ahlusunnati wal Jamaa vinavyothibitisha kwamba Mtume hakuondoka hivi hivi, ila aliacha wasia. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallallahu alayka ya Habiballah, alladhi lam tukhalif alquran alkarim, lam tukhalif alquran alkarim. Mungu akurehemu Mtume ambayo hukuipinga Quran, alladhi tamassakta bilqurani qawlan wa fi'la. Mungu akurehemu Mtume uliyekamatana na Qurani kwa kivitendo na kwa maneno. Sasa leo hapa Sheikh Samfyomi, najua wewe si Shia, lakini nataka hapa nikunakilie na hadithi za Mashia vile vile uzijue. Hadithi za Mashia zinazungumzia nini? Zinazungumzia wasia. Hadithi ya kwanza nilionayo hapa ni kutoka kwa Amiri lmuminin wa Qaid lghurri lmuhajjalin, Imam al-Mashariq Asadillahi al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Hadithi ya pili ni kutoka kwa Maulaya As-Sadiq Al-Musaddaq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآله.
Hadithi ya tatu ni kutoka kwa Maulaya Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba Ali ibn Musa Ar-Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم
Nyota hizo tupu, nyota hizo tupu, la ilaha illallah, raha tupu ukiwataja watu hao. Hadithi ya nne ni kutoka kwa Hibrul Umma Ibn Abbas ridwanullahi ta'ala alayhi. Hadithi ya sita ni kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari. Ma adraka man huwa Abu Ayyub al-Ansari, mtu mzito huyu katika masahaba wa Mtume. Hadithi ya saba ni kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi. Jabir bin Abdullah al-Ansari katika masahaba waliopewa umri mkubwa sana. Mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamwambia Jabir, ya Jabir, Jabir, utapata umri mkubwa, utakutana na mjukuu wangu anaitwa Baqir. Ukikutana naye faqra'ahu minni salam, naomba unisalimie, mwambie babu yako Mtume anakusalimia. Baqir akapewa umri mrefu, akawa kikongwe kizee, anatembea analia, wa Baqira, Baqir, nitakuona wapi Baqir? Akazuka alimu mkubwa kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ndiyo anayetoa fatwa, ndiyo anayetoa darsa. Siku hiyo Jabir akahudhuria kwenye kikao chake. Alipohudhuria akamwangalia, akamwambia, wewe ndiyo Baqir, wewe ndiyo Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali al-Baqir, mtoto wa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin? Akamwambia ndiyo mimi. Akainama akambusu macho, akambusu mikono, akambusu na miguu, akamwambia nakupa salamu. Mtume aliniambia utamkuta mtu anaitwa Baqir, mwanangu, mjukuu wangu, ukimuona mpe salamu. Baqir akamwambia, na wewe nawe ujue utakufa karibuni, siku zako zimefika. Jabir akamwambia, alikwambia maneno haya ni nani? Akanambia, mimi najua zaidi ya wale waniambia.
Haya niliambiwa na baba yangu. Baba yangu naye aliambiwa ni baba yake. Baba yake naye kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimwambia kuna mtu anaitwa Jabir bin Abdullah, atakuja kukupa salamu, lakini akikupa salamu ujue na siku za kufa zimekwisha. Kwa hiyo Jabir ajiandae na kufa. Akaambia hivyo ndo alivyoniambia Mtume. Akampa salamu Jabiri huyu sahaba wa Mtume, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu. Hadithi ya 8 ya Mashia ni hadithi kutoka kwa Salmanul Farisi, Salmanul Muhammadi, mtu mzito naye huyu. Nimeeleza habari zake kwenye kikao changu cha 9, lakini nitagusia jambo moja zito hapa, Sheikh Samfio mulielewe. Salmanul Farisi alikufa Madain, akazikwa kule. Amirul Mu'minin Ali alikuwa yuko Kufa. Kipindi hicho hakuna simu, lakini alipokufa kule Amirul Mu'minin Ali alitoa habari Iraki, akamwambia jamani, Salmanul Farisi amekufa na atazikwa kesho saa 4, saa kadhaa, na mimi nitakwenda kuzika kesho. Wewe Ali, wewe mbona una virozo utakaotuangie? Mtu amekufa Madaini huko, wewe hizo habari umezipata kwa nani? Sasa mimi nitakwenda kuzika siku hiyo kadhaa. Ilipofika siku, Ali akasindikizwa mpaka mwisho wa mji. Mwisho wa mji akaana, hapa mnaweza mkarudi. Ali akahudhuria maziko ya Salmanul Muhammadi, Salmanul Farisi ridwanullahi ta'ala alayhi. Akazika na akarudi. Na akarudi akamwambia tayari nimekwenda kumzika Salmanul Farisi, nimerudi salama. Leo leo hii. Asema ndio hivyo nimekwenda. Al-ardu tutwa lahum. Eh wallah. Ardhi hii inabama shekhe, ndio honoka shekhe. Minywa hii ardhi ukaweka mguu ukafanya shughuli zako ukarudi salama salimini. Sasa virozo hapa sasa. Sheikh Samfiume, virozo ni hapa. Zinafika siku ngapi? Unakuja ujumbe kwa Ali kumletea habari za kifo cha Salman. Bana, tumetumwa tumekuletea msiba wa Salmanul Farisi, amekufa huko Madain na alizikwa tarehe kadhaa, kwa hiyo tumekuja kukupa habari. Maneno ya Ali ni kweli. Ali yuko kimya, simewaambia, niliwaambia hawa. Sasa wewe ulihudhuria maziko vipi? Akaambia waulizeni. Kwenye maziko hakuwahi kuja mtu ambaye alikuwa amejiziba uso wake akazika alafu akaondoka kumsemesha mtu. Asema ni kweli, kuna mtu alikuja na farasi wake mbio akamsimamisha akazika akaingia pale ndani akasoma akamaliza, halafu haja fanya lolote akaondoka, alafu tuambie ni nani? Sema nilikuwa ni mimi. Assalamu alayka ya amira almu'minin ya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل
Hadithi, naam, hadithi hizi 5 8 za Mashia zinatosha kabisa kuthibitisha kwamba Ali ni nani? Kwamba Ali ni wasi wa Mtume. Muda hauniruhusu, napenda nikamate hadithi ya Ali mwenyewe hii ambayo imeandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Al-Awalimu juzuu ya 15 ukurasa wa 3 sahifa 202 kutoka kwa Ali bin Abi Talib qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, man ahabba an yahya hayati. Naomba nisome Kiarabu kwanza kwa sababu Kiarabu chake ni tamu hii hadithi. Man ahabba an yahya hayati wa yadkhula wa yamuta mamati wa yadkhula jannata adnin allati wa'adani rabbi falyatawalla Ali ibn Abi Talib wala awsiyaa min ba'dihi fa innahum, Sheikh ndio honoka, la yukhrijunakum min alhuda wala yudkhilunakum fi dalala. Naomba salawatu kabla ya kutafsiri.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yoyote mwenye kupenda an yahya hayati, kuishi maisha yangu mimi, kwa ibara nzuri ya Kiswahili, Yoyote anayependa kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayamuta mamati, na afe kifo alichokufa Sayyiduna Muhammad, wayadkhula jannata adnin allati wa'adani rabbi, na aingie kwenye pepo aliyoahidiwa Mtume Muhammad, faliyatawalla Ali ibn Abi Talib, na amfuate Ali ibn Abi Talib baada mimi kufa. Alafu wal awsiyaa min ba'di, na mawasii baada ya Ali ibn Abi Talib. Hizi nyota 11 nilizozungumza. Kwa hiyo nyota ya kwanza, wasii wa kwanza ni Ali, na mawasii watakaokuja baada yake 12. Kwa nini ya Rasulullah sisi tukiwafuata hawa 12 tutakuwa tumeishi maisha yako, tutakufa kifo chako, tutaingia pepo ulioahidiwa? Kwa nini? Fa innahum la yukhrijunakum min alhuda au lan yukhrijukum min alhuda, kwa sababu wao hawatowatoeni kwenye muongozo hata siku moja. Wao watawaacheni katika sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Sheikh Abdul Latif, uliza riwayat, ni akina nani ambao Mungu amewaneemesha? Sheikh Fadil, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya uliowaneemesha. Sawa sawa. Hebu weka alama hapo a, andika a. Haya, twende kwenye aya kule ya Ikmaluddin, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, si ndio eh? Sirata alladhina an'amta alayhim wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewakamilishieni neema yangu. Mtume akasema Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, iliposhuka aya hii, ala ikmali dini, kwa kukamilika dini, wa itmami ni'ma. Sheikh tupo, wa itmami ni'ma, na kutimia neema, biwilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mtume anasema Allahu akbar, leo neema imetimia, neema ya Uislamu imetimia kwa kutawalishwa Ali kuwa kiongozi. Kule Mungu anasemaje? Tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale ambao umewapa neema. Ndio yale yale, sio yale yale? Ndio yale yale. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Bwana wako ihadith. Halafu kule waqifuhum innahum mas'ulun, siku ya kiyama hiyo Mungu anasema wasimamisheni hao. Kwa nini? Innahum mas'ulun, wataulizwa. Al-Imamu Dailami katika Imamu wa Kisuna anakili hadithi anasema waqifuhum innahum mas'ulun. Mas'ulun an madha? Wataulizwa nini? An wilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Wao hawatowatoeni kwenye muongozo, wala yudkhilunakum fi dhalala, na wala hawatowatieni na wala hawatowaingizeni kwenye upotevu hata siku moja. Inshallah tutakomelea na hadithi hiyo ya kishia moja kulingana na muda hauturuhusu, lakini tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ifuatayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuonyeshe haki na uturuzuku kuifuata haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili tuijue tupate ujasiri wa kuweza kuiacha batil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.